Mtumishi wa Mungu, ninakusalimia kupitia jina la Yesu Kristo. Niko hapa Simamia TV, ninataka kusema na wewe kwa habari za Mungu. Naitwa Josephat Mwanjisi, ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Niko hapa Mbeya, airport ya zamani. Bila kupoteza muda, nataka tuende kwenye somo moja kwa moja. Tufungue kitabu cha Daniel sura ya 6 na mstari wa kwanza. Nitakapoishia nitasema amen. Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu. Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao wote hesabu, ili maliwao watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Somo langu ambalo naenda kusema wakati huu, naenda kusema somo linalosema tabia ya mtu ina nguvu, au tabia ya mtu imebeba mafanikio. Kwa nini ninazungumza hivyo? Watu wengi tumeona tukitafuta namna ya kujinasua katika mahali ambapo tunakwama. Muda mwingine tunajaribu kushika na kuwaona kwamba ni fulani kaniroga, na wengine tunazungumza ya kwamba imekuwa ni tabia ya ukoo wetu. Kama ni binti unashindwa kuolewa au unapata mchumba na unaachika, au unaolewa bila kuzaa, unajaribu kusema ni ukoo wetu ndivyo ulivyo. Mimi nataka kusema kwamba tabia ya mtu ndiyo yenye nguvu, na Mungu anachotaka kwetu kubadilika ni tabia. Tabia inaweza ikasababisha kukuvutia watu wema, wakakukumbatia wakati wa shida yako, wakakufunika wakati wa tabu yako, kufatana na tabia ulionayo. Lakini tabia inaweza ikakutoa mahali ambapo ni mahali pazuri na watu walioko huko nje wanatamani kupaingia, lakini kufatana na tabia ulionayo unaondolewa kwenye ile nafasi ambayo wengine walikuwa wanaitamani. Unaweza ukakuta umekaa ndani ya kanisa ni binti kwa muda mrefu sana, na unaona wengine wanaokoka leo, kesho kutwa wanapata wachumba, wanaolewa kwa harusi nzuri, lakini we bado umebaki kushangilia na kuwapigia makofi. Mwishowe unaanza kuhama makanisa ukijua kwamba labda wanaotaka kunioa mimi hawapo, wala ambao Mungu aliniandalia. Lakini hapana, tatizo ni tabia yako. Kila mwanaume anapotaka kuja kuchunguza ndani ya kanisa mabinti, anapotazama na kukuta wewe ni binti, muda ambao wewe wenzio wako kwenye ibada, mama uko kutembea tembea, siwezi kuzungumza unatembea wapi, ila wewe unaweza ukajua katika matembezi yako ni wapi unakuwa. Lakini pia anaweza katazama, mtu mwenye tabia njema huwa anajistiri, anajua miiko, anajua mipaka. Lakini unakuta kabinti upo ndani ya kanisa, mavazi yako ni mabaya, hayawezi kumvutia mtu kuonekana kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Lakini kufatana na hayo unajaribu kukosa, au shetani amefunika tabia yako isionekane kuwa ni mtu, kwa unaonekana ndani ya kanisa kuwa si chochote. Ukibadilisha tabia yako ndipo utaona watu wanasema huyu mtoto ni bora, huyu mtoto yuko vizuri. Kwa hiyo tatizo kubwa, tunashindwa kufikia ndoto zetu, tunashindwa kufika mahali ambapo Mungu ametukusudia, ni tabia. Tunasoma Biblia, Dario mfalme wakati anaona katika ufalme wake kuna watu wanatamani kusimamia, anataka wasimamie katika nyanja mbalimbali, katika kazi, katika ufalme wake, akawachagua akawaweka watu mbalimbali, lakini akamweka na mtumishi wa Mungu ambaye Biblia inasema alikuwa na roho bora. Roho bora ikamfanya Danieli ainuriwe.
Kutoka mahali ambapo walimweka zero, wakampandisha kumweka mahali ambapo ni pazuri. Kwa hiyo Mungu kinachomkosha kwetu ni tabia zetu kubadilika. Unasema, Mungu, mimi nimeombewa lakini bado sipokei miujiza, sipokei mtu akiniombea, hata nimenyweshwa na mafuta, nimepuliziwa na vitambaa, sijui umefanyiwa vyovyote vile. Vyote hivi haviwezi kukusaidia, ila ungeomba Mungu aibadilishe tabia yako. Na kwambia wewe ni mtu bora na ni mtu mzuri, utainuliwa kutoka chini na Bwana atakuketisha mahali pa wakuu. Jamani, sema amina. Sasa najaribu kusema watu wengi, wamama wengi wameachika ndani ya ndoa zao ni kwa sababu ya tabia zao. Mama, umekuwa na mdomo, mwanaume akiingia mlangoni umemdaka. Oh, hata urizi umeshindaje? Mo vipi mme wangu, habari za kazini? Mama umemdaka. Nimeambiwa ehe, unapita njia fulani. Mama, hiyo tabia ni mbaya, imekuachanisha na mume wako. Right, ukirekebisha hako katabia, bado wewe ni mama bora na mume wako anahitaji kujiringia, akakuringia kama mama uliyeboreka, mama uliyejaa maadili ya kimungu ndani. Lakini bado naendelea kusema na wewe baba. Baba, muda mwingine amani inatoweka, ndoa zinavunjika. Nyinyi msifikiri kuna kurogwa, hapana. Vinavyoroga tabia ya ndoa ni nyie wenyewe na tabia zenu. Baba, ungejaribu kubadilika. Mkeo akitoka huko akikuuliza swali, umemdaka juujuu, mwanamke gani, hufai na nini. Ukitoka asubuhi unaacha umesahau na watoto wanakula nini. Ukitoka huko huelewi hata ukifika nyumbani mke wako atapokea nini. Tabia yako imekuwa mbaya, imekufanya mke wako aendelee kukuchukia kila kuitwapo leo. Ni rahisi leo ungenielewa somo hili ya kwamba tabia yako inaweza ikakuunganisha na watu na inaweza ikakuachanisha na watu. Kwa hiyo ukibadilika kwenye tabia ndiko Mungu anakopitia kubariki maisha ya watu. Ngoja nikuwekee mfano mmoja. Mimi wakati nipo Igogwe kule kwetu, alikuja ndugu yetu mmoja kutoka Tunduma, na pale nyumbani tulikuwa vijana wawili. Sasa yule kijana mwenzangu, yeye alikuwa kidogo ni mwadilifu, yeye hajui mambo ya pombe, akitoka shuleni anakaa nyumbani anawasikiliza wazazi. Sasa yule jamaa alikuwa na duka kubwa pale Tunduma. Sasa alipokuja akatafuta wale vijana ili atuchukue. Alipokuja amemkuta yule wa kwanza, akasema namtaka na mwingine. Mimi nimefika, nimetoka huko, nimeupiga upombe huko hapa. Akaniuliza, sasa huyu jamaa anaweza kweli akaenda kuniuzia duka, si atazidisha change? Kwa hiyo tabia yangu ikanifanya nikose kazi. Na kijana alipokuwa ameenda Tunduma, mara akija anafanya hivi, anajenga, anamtunza mama yake, lakini mimi bado nikawa nimebaki kilabuni. Sikuelewa, nikajua ni ubaguzi, nikajua yule mtu hakuniona vizuri. Kumbe tabia yangu ikanifutia kibali machoni pa yule mtu. Kwa hiyo tabia yako inaweza ikakufutia matokeo uliyopambana nayo tangu huko nyuma, kwa bosi wako au kwa wazazi wako au kwa mchungaji wako au kwa majirani. Tabia yako inaweza ikakuachanisha na watu walio wazuri. Lakini tumwangalie Danieli, alikuwa na roho bora. Roho bora maana yake yenye tabia njema ambayo Mungu aliamua kuiboresha na kuibariki kila kuitwapo leo. Na leo ukimpokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atabadilisha tabia yako. Maana kwa nguvu zako huwezi, kwa akili zako huwezi, hauwezi ukabadilisha tabia kwa pesa, hauwezi ukabadilisha tabia kwa mavazi. Anahitaji Roho Mtakatifu aingie ndani ya maisha yako. Yeye ndiye mwenye nguvu ya kubadilisha na kuzoa takataka zote zilizoingia ndani ya maisha yetu, akatufutia na tabia zetu zikawa zimebadilika. Watu wakatuona tuliokuwa wabaya, watu wakasema hakika kweli hawa watu wanafaa na wamekuwa ni watu wa Mungu. Jamani, sema amina. Nini nataka kusema na wewe? Nataka kusema ya kwamba isiwe bure mimi leo kuwepo hapa na kusema na wewe. Tabia yako ndiyo iliyokugombanisha na watu wengi. Umekuwa mama wa fujo mtaani, umekuwa mama usiyeeleweka, usiyesomeka. Kwa nini husomeki? Ni tabia yako. Watu wanajaribu washikamane na wewe, wanajaribu wafuatane na wewe, lakini kufuatana na tabia yako, mama, unazidi kuwa mbaya machoni pa watu. Hebu leo jaribu kubadilika tabia yako, utaona watoto watasema tuna mama bora, utaona mume wako anasema nina mke bora. Kila mtu atajivunia nini? Watajivunia ni tabia yako, maana tabia ndiyo iliyobeba nguvu. Kilichomfanya Danieli ainuliwe, aliinuliwa kwa sababu alikuwa na roho bora.
Roho bora alikataa rushwa, alikataa hongo, alikataa pesa ya aibu, alifikisha, alikuwa mtu wa haki. Kila mfalme anapopelekewa taarifa, hakupeleka taarifa zilizoyumbishwa, alizipeleka taarifa za moja kwa moja. Alikuwa na tabia nzuri, ikamfanya mfalme apendezwe naye Dario. Lakini pia hiyo hiyo tabia iliyoko kwa Danieli ilimfanya alipokuwa kwenye tundu la simba, Bwana akashuka akamtetea. Tabia yako inaweza ikakukusanyia watu wa kukutetea hata katika mazingira magumu. Hata kuna watu wanaweza wakakushtaki wakakushtumu kwa maneno mabaya, lakini ile jamii unayoishi nayo vizuri na tabia yako inaweza ikakusimamia. Na kwa nini watakusimamia? Ni Mungu atashuka kusema ndani ya watu, watu watakufunika. Hebu jaribu kubadilika tabia yako. Kama ni mama ambaye husomeki, ueleweki katika mitaa na katika mazingira, mama, ninaomba ubadilike. Mume wako anakuhitaji bado, anahitaji ushauri wako, anahitaji hekima zako na busara zako zimsaidie. Badilika tabia yako mama. Mungu anaweza akakutumia kwenye mtaa, Mungu anaweza akakutumia kwenye familia yako, Mungu anaweza akakutumia hata kwenye kanisa. Wengine tabia zao zimekuwa mbaya, hata kwenye kwaya ni shida. Mama, ukikaa kwenye kwaya ni kuparua parua, ni kung'ata hawa, kumng'ata huyu, mpaka maneno kupeleka kumsema mchungaji wako ni makosa makubwa, unajitakia laana. Badilika tabia yako hiyo, inakugombanisha na Mungu. Na niseme kwa kumalizia, kama umenielewa, mtumishi wa Mungu, ninakuombea Mungu wa mbingu na nchi akufunike na akutetee, hasa kwa kipindi kigumu tulicho nacho. Kipindi hiki Biblia inasema yeyote alishikae neno langu hata ionja mauti. Lakini pia na yeyote ashikae neno langu atakuwa mwanafunzi wangu. Lakini pia Biblia inasema nitauagiza utukufu wangu kufuate ukulinde. Lakini pia neno la Mungu linasema nitaweka utisho mbele yako, ataweka malaika wa Bwana ambao watakupigania katika njia zako. Lakini pia anasema yeye kama alivyo ndani yake Mungu na sisi tuko ndani yake. Kwa hiyo mabaya yote kabla hayajakupata wewe yatampata Kristo kwanza, na yeye ni mwanaume simba wa kabila la Yuda. Hakuna jambo ambalo ametangaza kushindwa. Hata kipindi tulicho nacho, ninakushauri mama, badilika tabia yako. Alafu ukibadilika tabia, hata hofu ndani ya moyo wako itaondoka. Ikiondoka hofu, umeishinda nguvu ya mauti. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu Mbeya. Mtumishi wa Mungu Josephat Mwanjisi, ninakutakia jioni njema, asubuhi njema, mchana mwema. Amen.